Yaani siku ya uchaguzi asidanganyike mtu. Walisema wakati wa utawala wa Magufuli wataandamana kutoka hata mdudu mmoja nje. Sasa wakati wa uchaguzi mkuu ndio itakuwa kabisa. Naijua mimi, yani mimi siko ni serikali, siko ni dola, lakini najua mifumo ya nchi yetu, mifumo ya dola zinavyofanya kazi. Hawezi kuharibikiwa sababu ya pressure ya mitandaoni ya watu wachache. Haandamani mtu, hata huyu mmoja hatoki. Wao wako nje kutwa kutukana, kutwa kumdhalilisha. Baadhi ya watu nao wajinga, unatukana mzazi, mama aliyefanya jitihada za kupata hiyo haki, fursa ya kidemokrasia ya kukosoa. Leo mmemtukana, leo mnamtukana. Ndugu zangu, hii nchi yetu sote, hii nchi yetu sote, ni bora tubaki wachache tutakaosema mema na kumtetea, kwa sababu hawezi kujitetea kila siku Mama Samia au Abduli apita mimi bwana, ile Bugatti sio yangu, hata takiwa aseme. Na hata ingetokea kweli kama anayo dhambi, yaani mnataka baadaye mumcheke mama yake alikuwa rais yule, angalia angalia, anaomba, ndio mnavyotaka eh? Atembelee bodaboda eh? Muone baba na bodaboda yule mtoto wa rais, ndio sawa hivi. Au atembelee Crown ya milioni 14. Nyie mngekubali? Mama zenu ungekuwa marais, baba zenu ungekuwa marais, mtembelee Crown? Sisemi kwamba watu waibe au wajilimbikizie mali, lakini status, mtoto wa rais yani awe lofa ndo raha. Yani baadhi ya watu wanataka nchi nzima tuwe maskini kama Haji Manara, haiwezekani. Ndio maana wakati mwingine wanaanza kuona ukiambiwa tufanye kazi wana hasa kimletee hiyo, lakini haiwezekani. Mungu amepanga daraja.